Familia kubwa ya mpira, mke na mume ambao wamefika hapa Jangwani kabisa. Mambo
Poa, niko vizuri kama kawaida.
kama kawaida. Na mchumba na baby wife la hivi, wakati mnaoana maneno gani ulimtamkiaga mazuri mazuri yale?
Tuko poa. Tuko poa. Wife. Mazuri mazuri.
Mpaka siku hizi ndoa siku hizi kukaa miaka 5 ni ngumu kutoboa.
Mambo mazuri nilimtamkia kwamba mimi nitakuja kuwa tajiri muda wote.
Anytime, anytime tunaachana ile pikipiki sasa.
Anytime avumilie tu.
Au unasemaje Masila?
Ai, hatari sana.
Hatari sana. Bana sawa. Bana ile ulisema unataka kwenda kule wapi? Nani Zanzibar.
Zanzibar.
Bwana, yani nimepata tabu jue. Kwenye Facebook ina watu zaidi ya 200,000 wanaelekea 300,000.
200,000, 300,000.
Instagram kuna watu kibao na YouTube. Sasa niweke namba na wewe mke wa mtu huyu.
Sasa si mimi nataka mtu anipeleke Zanzibar. Sasa kwani hujatoa namba?
Sio watu wote wazuri ujue.
Toa namba zangu.
Sema ukunipa ruhusa.
Toa namba zangu.
Namba zako.
Ili warushe hela ile huyu aende Zanzibar.
Utanitumia kweli kabisa, watu kibao sana.
Sasa.
Kiu.
Bana, so far watu wameona sana. Kuna response yote ambayo umeipata unataka kwenda Zanzibar?
Bado.
Bado.
Bado. Nilikuwa nategemea kwamba
Ila ningeweka namba.
weka namba, mimi nataka kwenda Zanzibar. Mashabiki wa Yanga sio shida zao. Sio shida zao, sio kama mashabiki wa Simba wabaili wabaili. Hata ukifika uwanjani hata kukusalimia mtu anaona kazi, anakukasirikia. Mashabiki wa Yanga sio shida zao. Mimi jamani, Zanzibar natamani kwenda nikamuone Pacome Zouzoua.
Supu ya ngamia imeenda vizuri.
Yaani kwanza mimi ningekufa bila kula supu ya ngamia.
Umeenjoy. Unajua nimekuona kutoka mwanzo.
Una
Asubuhi alikuwa anasemaje bwana jamaa? Maka mara yake ya kwanza. Hii mara ya kwanza.
Mara yangu ya kwanza.
Umemconvince au umemconvince na basi?
No.
Bwana.
Hivyo mtu wa Simba unaweza kumwambia njoo sehemu kama hapendi.
Ametoka mwenyewe kwa moyo wake.
Hapana.
Wewe si mume.
Mimi mwenyewe nilikuambia siku zile Taifa, nilikuambia
Ulisema. Na nikatunza ile clip ndio nilikuwa
Yanga ikiandaa supu lazima niende nikanywe hii supu. Na kweli nimekuja nimekunywa supu, nimeenjoy, nimefurahi. Supu ya ngamia ningekufa hata supu ya ngamia nisingekunywa. Ngamia ni mnyama mmoja wa gharama sana. Huwezi tu kumuua hivi ukamchinja hivi, watu special ndo wanakula ngamia.
Expensive, wanakula watu special.
Kwa hiyo watu special wa Yanga kama hivi wamekula ngamia, na mimi shabiki wa Simba nimekula ngamia.
Hawajakugasigasi wananchi.
Hawajanigasi, wamenipokea vizuri. Yanga wakarimu bwana.
Anaye kupiga piga na nini.
Yanga wakarimu, Yanga sio kama sisi.
Watu wana roho nzuri bwana.
Wana roho nzuri, wana roho safi. Nimekula, nimelizika vibaya.
Umeridhika? Bwana, nimeenjoy sana.
So wewe umeenjoy tu. Nchi imeenjoy.
Taifa.
Taifa limeenjoy. Unajua kwamba tunawaonyesha watu kwamba mpira sio adui. Mpira sio vita. Huyu ni Simba Sports Club. Mimi ni Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwamba ni maswaiba, kiacha mke na mume ni maswaiba mimi na wewe. Mimi ni rafiki yangu huyo. Nanunua jezi ya Simba, anafua nimenunua mimi.
Hii mnulia wewe?
Nanunua jezi ya Simba, anafua jezi ya Yanga.
Kwa fresh.
Kwa hiyo yani tuna share, yani Yanga yetu na Simba yetu.
Nyumba ina amani lakini hajakasirika baada ya kufungwa na mara tano mfululizo.
Amani ipo. Hamna
Mzee wa Makoto vipi?
Afanye afanyavyo la Gaza. Mke wa pili haolewi. Hii tunakwambia ukae unalijua. Tuko hapa. Shemeji yangu, nipo. Akijipendekeza kwa yoyote wewe niguse tu. Tumetoka mbali.
Yeye ndo kaniruhusu niwe mke wa
Sawa. Mbona
Wewe kumbuka hiyo dakika hiyo.
Mwijaku aliahidi kutoa mke. Si aligairi. Ye nani?
yeye aliahidi kutoa mke.
Wangapi wametoa ahadi na wakazivunja?
Mzee wa Makoto anataka kwenda Zanzibar huyo.
Naam.
Mimi nataka kwenda Zanzibar.
Anataka kwenda Zanzibar, kwa inabidi tufanye jambo.
Yuko na mtu mkubwa hapa. Ani akuuliza. Huyu anaitwa Silva mume.
Tukiacha huyo hapa, tunataka aende Zanzibar. Huyu si mume, aende Zanzibar.
Aoneshe Yanga ina nguvu gani.
Kuna namna wananchi inabidi mpeleke huyo aende Zanzibar.
Inshallah anajua, ngoja.
Mimi namba yako mimi sinayo.
Ili la Zanzibar simu inaita.
Bana. Bana, sawa.
Na nilitaka nikwambie kitu kimoja kwamba tunakuja kwenye furaha na kwenye huzuni pia tuje, si ndio? Yaani Yanga na Simba kwenye furaha tushirikiane na kwenye huzuni kuzikana tuzikane, mahospitalini tutembeleane. Ndio mpira maana ya Simba na Yanga ndio watani. Lakini mpira sasa hivi ni vita. Sisi hizo vita, mimi mke na mume tunataka tuzikomeshe hizo vita, kwamba mpira ni amani, na ukipatikana utulivu kwenye mpira nchi pia inatulia.
Inatulia vizuri.
Mimi na wife tunataka tuwe mabalozi wa amani. Hilo tu.
Masiva, mmekosa ubingwa mara nne?
Unadhani mchezaji kama yule ana kila kitu, ana mbio, anachenga, anafunga.
Mara nne sasa. Ni mara nne.
Yaani mimi nashangaa kwa nini Pacome mpaka sasa hivi yuko kwenye ardhi ya Tanzania.
Unajisikiaje mara nne unakosa ubingwa? Nadhani hata mtoto mdogo alikuwa hajazaliwa.
Kuna timu kubwa ya Real Madrid,
Simba
Mwanangu hata ile dalili alikuwa jana.
Barcelona, hawana mchezaji kama yule. Kwani hujamuona Pacome Zouzoua Kodoa?
Simba alikuwa na ndo mwaka mmoja.
Siva alikuwa na mwaka mmoja ameza.
Mpaka alikuwa shule sasa.
Nakumbuka alikuwa sio na miaka mingapi sana.
Mpaka unasahau mlichukua lini ubingwa.
Kiukweli
Wanatakiwa waone aibu.
Inakuhuzunisha kwa kiasi gani?
yani inanihuzunisha, naumia sana.
Mechi tano hujatoa suluhu hata moja.
Kikombe hata kimoja miaka 4.
Walikuwa wanakabisha hati magari. Mechi tano suluhu hata moja.
Hiyo ni ngumu sana kuielezea.
Yaani kwanza ili waweze kushindana na sisi, kwanza waanze na suluhu. Yaani kwanza watoe suluhu kwanza kabla ya kushinda.
Mimi nimetetea wewe mpaka imefika mwisho. Yaani mpaka imefika mwisho sasa nimeshindwa.
Yaani mawazo ya kushinda nguvu mbili wayatoe, waanze kutafuta suluhu.
Watu wanaanza kumwataka sana Mangungu.
Mechi tano suluhu.
Mangungu alaumiwe tu, kwani yeye si ndo mwenyekiti?
Watafute suluhu kwanza.
Yeye kwani alikubali kupeleka timu?
Wachezaji ndio wanaokosa sasa.
Sasa tunacheza wenyewe.
Wote, yani huwezi kumlaumu Mangungu peke yake, viongozi wote lazima uwalaumu kwa wale wanaoyafanya miaka hii 4 yote iliyopita.
Tuna relax. Yaani sasa hivi dabi ya Simba na Yanga ni kwamba mtu anaenda kuangalia kwamba Simba inafunga dakika ngapi. Wanakuangalia Yanga anafunga dakika ngapi na anafunga magoli mangapi.
Lazima walaumiwe.
Sio kwenda kuangalia nani anafungwa.
Sherehe kama hizi zingekuwa za kwenu hizi.
Swala nani anafungwa tushalitoa.
Sherehe kama hizi zingekuwa za kwetu.
Sema sana.
Ndio maana sisi
Hivi mngefanyia wapi? Mngefanyia wapi?
Sio mimi hata wewe.
tunasema tutafanyia wapi na wakati pale maduka yamejaa.
Mechi ya Simba na Yanga tunakwenda kuangalia Simba
Tunaifanyia wapi sherehe sisi?
Labda mtafunga ule mtaa ule.
anafunga magoli mangapi
Mtaa gani sasa tunaufunga?
Basi unasemaje? Hivi wangefanyia wapi?
Yaani
Sio timu yao sio mbaya, ila Yanga ni timu nzuri
Au kule Masaki.
sasa Masaki hainogi, natakiwa kwenye klabu yako ndio inanoga.
zaidi. Sio kama wana timu mbaya, hawana timu mbaya, isipokuwa sisi tuna timu bora.
Tunaona kama hapa Yanga. Yanga hapa ana uwanja mkubwa, anajinafasi, anafanya shughuli zote anazozitaka.
Wao walijificha kwenye kichaka cha kushiriki shirikisho mpaka fainali.
Sisi tunapenda sana mambo ya mbele, mambo ya hela, wanajinufaisha wenyewe.
Sisi tukawapigia mpira wa kuonyesha madhaifu yao. Yaani sisi ndio tumeonyesha madhaifu ya timu yao.
Lakini sisi mashabiki kutupa furaha hawana.
Wanatakiwa washukuru sana. Wao waliamini wana kikosi imara, wana kikosi bora kinaweza kushindana mashindano yote, lakini Young Africa imeenda kuonyesha madhaifu yao.
Mimi nimesema hivi, yani alioumia Shabalala na Kapombe na mimi. Wengine wote naona hawajaumia.
Unasema
Kwa hiyo sisi tumewasaidia watengeneze kikosi kwa ajili ya msimu ujao.
Mimi, Shabalala, Kapombe ndio watu tulioumia kufungwa na kukosa ubingwa mara 4 mfululizo na kufungwa na Yanga mara 5.
Lakini kwa hiki kinachoendelea cha kumkashifu si Mangungu, cha kusema si tunaongea na nini, hiki kinaendelea kuwabomoa sana.
Oche Maloni, si nani?
Wote waliobaki wote akina Mangungu, akina nani, wote mo, wote.
Jumlisha wote watakuwa wameenjoy.
Yaani hao wameenjoy.
Yule MVP wa kupiga
Wewe
Bwana Wasamifu tu.
penati na kupiga faulo, MVP ni Pacome Zouzoua.
mwenyekiti au rais au mwekezaji huwezi kwenda kuishi Dubai, unashindwa kwenda hata Mo Arena kwenda kuangalia wachezaji wanaendeleaje.
Sio yani, nakwambiaje, yule ndio icon wa mpira wa Tanzania. Pacome ukimwangalia anapocheza unaweza ukasema mpira ni kitu rahisi kwamba kila mtu anaweza kucheza.
Unafikiri mchezaji atakuwa na hamasa ya kucheza dabi?
Yaani amerahisisha mpira kiasi kwamba ukimwangalia Pacome sasa, hata mimi naweza
Hawezi kucheza akapata matokeo.
Bana, saa neno lako la mwisho.
mchezo. Yaani yule mchezaji na juzi kwamba yule mtana ambao alikuwa ni mwizi
Neno langu la mwisho kwamba anataka kwenda Zanzibar mama kwa kutakiwa wadau wampeleke
Wadau wafanye jambo.
juzi alikuwa beki,
watu wa Yanga wafanye jambo.
Mtatie ile namba yako
alikuwa anazuia naye
Ya Tigo ya Voda M-Pesa
kaenda kupima umri wa nini Kapombe.
inaisha ngapi?
0748 49 39 99.
Sasa Mama Simba Kabe wakipiga sketi.
Wakifanyaje?
Wanza kapiga nani?
Hamna lolote.
Wewe unamwamini lakini
Hamna lolote.
Nikwambie kitu.
wewe unamwamini
Na miaka 14 na huyu. Nimechiti mara moja.
Mara moja. Makofi kwa. Miaka 14 mara moja.
Mafanikio yao
Miaka
Nimechiti mara moja.
ni
Wangu kidundo.
Si mara moja.
kuhamishahamisha maskani yao kutoka hapa Msimbazi kupeleka Masaki.
mara moja mimi ndo nilimfumania.
Hao ndio mafanikio yao.
Mara moja.
Hao ndio mafanikio yao.
Mara moja. Basi mdanganya.
Mara moja.
Kweli. Na yule mwanamke wenyewe pale pale mtaani,
Yaani mashabiki wa
Wa mtaani
na nimemjua na nikimuona namsalimia.
Yanga na wakubali na nawapenda kwa sababu wana msimamo,
na wala sio fisi wala
Wala yani haka.
wanaipenda timu yao kutoka moyoni
kuishi chocho.
Yani hamna lolote.
na wana msimamo nao wakiendea jambo lao
Walirogwa sisi basi.
Sikia nikwambie Mavala, mimi wanachonishinda kitu kimoja tu ninachowashinda.
mpaka wanafanikiwa. Hatuchezi tumefanikiwa mpaka tunacheza kwa tarehe
Mimi ni shombe shombe baby.
Umeona?
tuliyotaka sisi, kwa vitu tunavyotaka sisi.
Sisi ya maana.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga nawapenda sana, twende zetu
Mamangu mimi ni Muhindi, babangu Mswahili.
Acha.
Kwa hiyo damu yangu imechanganywa.
Zanzibar tukachukue kombe lingine
Imechanganya.
Ndio kitu kimoja tu ninachowashinda.
tuweke na kuanzia Jumatatu makombe yatakuwa yanakuwepo hapa.
Hapo nikwambie kitu. Mimi naishi maisha ya wazi.
Yote mnahitaji
Ya wazi.
Inaweza nikapita ngoma hapa na tikisa tikisa. Mama kana baba angalia hapo.
Angalia.
Na nikaliangalia hapo nikaruka.
Na tukacheka.
Hapo kacheka.
Nikacheka.
Basi familia ina furaha sana. Bana.
Tunakuja hapa kwa ajili ya kufanya paredi ya kihistoria.
Sawa, kwa hiyo tutakutana Zanzibar. Nataka namba yako ya Voda.
Zanzibar, weka namba yangu ya M-Pesa ya Voda.
Ya Voda.
Apate nauli ya kuondoka Zanzibar.
Inaisha ngapi?
999.
Haya, pale imeisha hiyo.
Maisha hiyo.